GCAP Tanzania kwa niaba ya wanaharakati, vijana, wanawake, wazee, watu wenye ulemavu na jamii zote zilizo pembezoni, tunatoa wito kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiomba serikali kulinda haki za raia na kuimarisha misingi ya haki za binadamu kwa kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za kijamii bila ubaguzi. Mbili, kusimamia misingi ya utawala bora na demokrasia ikiwemo uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi ya kitaifa na ya kijamii. Lakini vile vile tunaiomba serikali yetu kuongeza uwekezaji katika ulinzi wa kijamii wa wote, yani Universal Social Protection Flows, ili kila kaya ipate kinga dhidi ya umasikini, magonjwa na majanga ya kiuchumi. Lakini vile vile tunaiomba serikali yetu kuhakikisha sera na bajeti za kitaifa zinajikita katika uchumi jumuishi, ajira zenye staha kwa vijana, wanawake na usawa wa kijinsia. Wito kwa asasi za kiraia, yani AZAKI. Tunaziomba asasi za kiraia kuendelea kupaza sauti za wananchi, hususan wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na jamii za vijijini ili zisikike katika majukwaa ya kitaifa na kimataifa. Lakini vile vile tunaziomba asasi hizi kuhakikisha zinashirikiana kwa mshikamano na kujenga mitandao ya ufuatiliaji na utekelezaji wa SDGs na dira ya maendeleo 2050, yani 2050. Lakini vile vile tunaziomba asasi hizi kuendelea kutoa elimu na uhamasishaji kwa umma juu ya haki za binadamu, usawa na maendeleo jumuishi. Wito wetu kwa Umoja wa Mataifa na taasisi za kikanda. Tunaomba zizidi kuongeza jitihada za kusaidia nchi kama Tanzania katika utekelezaji wa SDGs, lakini kupitia rasilimali, utaalamu, ushirikiano pamoja na ufundi. Lakini vile vile tunaziomba taasisi hizi za kimataifa ama za kikanda kuweka shinikizo kwa mataifa tajiri kutimiza ahadi zao za ufadhili wa maendeleo ya fedha za tabia nchi ili kusaidia nchi zinazoendelea. Vile vile kusaidia kuimarisha mifumo ya data na takwimu ili kuhakikisha uwazi na ufuatiliaji sahihi wa maendeleo. Wito wetu kwa wadau wa maendeleo na wahisani, tunawaomba kuongeza misaada na uwekezaji katika programu zinazojenga uthabiti wa jamii, hususan sekta za afya, elimu, maji safi, kilimo na nishati safi. Lakini vile vile kuweka vipaumbele katika miradi inayojibu moja kwa moja changamoto za umaskini, mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa usawa. Pia waendelee kufadhili ubunifu na teknolojia zitakazosaidia jamii kujipatia kipato na kuboresha maisha yao kwa njia endelevu. Kwa sekta binafsi, tunaziomba sekta binafsi kuweka mikakati ya biashara jumuishi inayojali ustawi wa wafanyakazi na jamii badala ya faida pekee. Lakini vile vile tunawaomba kushirikiana na serikali pamoja na AZAKI katika kutoa mafunzo ya ujuzi wa ajira kwa vijana na kukuza ajira zenye staha. Vile vile kuhakikisha miradi ya uwekezaji inaheshimu mazingira, haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Kadhalika, kwa wananchi na vuguvugu la jamii, tunawaomba wananchi kuendelea kushiriki kikamilifu katika mabaraza ya wananchi, mijadala na mikutano ya maendeleo, kuwawajibisha viongozi kwa kusimamia ahadi zao, kushiriki katika ufuatiliaji wa sera na miradi ya maendeleo. Lakini vile vile wananchi tunaomba wito kuwa wawe mstari wa mbele katika kulinda mazingira na kushiriki katika harakati za kudai haki za kijamii na kiuchumi.